Mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya upotoshaji Loliondo. Eneo la Loliondo ni eneo pekee Tanzania lenye idadi kubwa ya mashirika yasiyo ya kiserikali yanayojishughulisha na masuala ya ardhi na haki za binadamu nchini. Kwa sasa kuna jumla ya NGOs 17 katika eneo hilo. NGOs hizo zimekuwa zikifanya upotoshaji kwa jamii kuhusu masuala yanayohusu uhifadhi na utalii na hivyo kuchochea vurugu kati ya serikali na wananchi na wawekezaji na wananchi. Malengo ya NGOs hizo ni pamoja na kujipatia fedha kutoka kwa wahisani mbalimbali nje na ndani ya nchi, kuendeleza muingiliano wa jamii za Kimasai katika eneo hilo kupitia koo za Tanzania Pastoralist Community Forum TPCF, huu ni ukoo wa Loita, ukoo wa Purko. Hii ni kutokana na ukweli kwamba baadhi ya wamiliki wa NGOs hizo ni raia wa Kenya. Aidha, kuna baadhi ya NGOs nyingine kama PWC na UCRT zilizosajiliwa kwa ajili ya kulinda maslahi ya ukoo wa Purko na kulinda maslahi ya kampuni ya utalii wa Dorobo Tours Limited. Kumuondoa mwekezaji wa uwindaji wa kitalii OBC kutoka kwenye eneo hilo na kuwaaminisha wananchi kuwa eneo la Pori Tengefu la Loliondo ni ardhi ya wananchi, hivyo halipaswi kutumiwa kwa shughuli za uhifadhi. Wananchi, kuweni makini na NGOs hizi kwani zipo kimaslahi zaidi.